Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama na. Hujambo, karibu kwenye Salama na. Muda mwafaka umefika kwa ajili yako ya kujipatia vyakula viwili vitatu ambavyo vinaliwa kwenye meza hii na pia vinazungumzwa. Mimi naitwa Salama. Unaweza kutufollow kwenye Twitter, Instagram au Facebook. Jina letu ni YahStoneTown. Jina la kipindi leo ni Salama na Ditto. Mambo?
Mzuka.
Nimefurahi sana kukuona Shehe.
Hata mimi aisee, muda mrefu.
Karibu sana.
Asante sana.
Unaendeleaje?
Mungu anasaidia na kiukweli shukrani zimwendee. Nikitazama naona kabisa yuko upande wangu siku zote. Kwa hiyo ukiniuliza naendeleaje, naambia Mungu anasaidia.
Safi kabisa. Mungu ndo ambaye yuko upande wako, si ndio?
Sana sana, 100%.
Okay. Explain kama hautojali.
Yeah, ni kwa sababu ya ukiangalia ambapo ulikuwa, ukitazama ulipo na unapoenda, kuna namna ambavyo unaona ziko vitu vinatokea, unasema huyu sio mimi, huyu ni yeye. So ukicheki hayo yanajenga hiyo imani kwa kiwango kikubwa sana, hasa kwangu mimi binafsi. Ndio maana napenda kuambia watu kwamba mpaka sasa ni Mungu tu yuko upande wangu. Yeah.
Vitu gani vigumu ambavyo umeshawahi kupitia katika maisha yako?
Vingi sana.
Kwa mfano.
Kijana kutoka Morogoro, pale Kingo Street, wanaonijua wanajua ni maisha ambayo nimeishi pale. Kutoka kule kuja kwenye music, kuja tu kwenye muziki kwenyewe. Namna ambavyo nilikutana na Afande Sele kwenye talent show ambayo hata mpango wa kushiriki nilikuwa sina. Amenitafuta rafiki yangu baada ya mimi kukata tamaa kwa talent show karibu 6. Yeye anakuja ananiambia, bwana, mimi naamini bado kuna tobo, njoo uende katika hii talent show. Najivuta hata kiingilio cha kwenye ile talent show amenilipia yeye nusu, nusu nimechukua kiasi kidogo ambacho nilikuwa naachiwa na marehemu mamangu cha kutumia, kwa sababu ilikuwa Dar es Salaam, niko pale na pacha wangu. Nikachukua nusu kidogo bila yeye kujua pacha yangu, nikaongezea, nikashiriki kwenye hiyo talent kwa kujivuta. Alafu nikakutana na Afande Sele, akanichagua mimi kushirikiana naye kwenye Darubini Kali na nyimbo zake nyingine zilizofuata. Nani kama sio Mungu?
Kabisa.
Ningeweza kulala, sio mimi mwenye uwezo peke yangu pale, walikuwa ni wengi. Sasa kutoka hapo kuja kwenda Bongo Records, kwenda THT, kutoka THT na shughuli nyingine ambazo zinaendelea, na unapokwenda ni nani? Ni Mungu tu. Yes.
Subhanallah.
Yes.
Okay. Hapo kwenye kwamba umeshiriki talent show zaidi ya 6 kabla haujaenda hiyo ambayo ulikutana nayo ya Afande, wakati huo Afande wa moto sana.
Sana.
Afande alikuwa na gari lake moja hivi kama taxi za London Town. Unalikumbuka ile city kama mnaangalia na hivi?
Tumejiachia nalo sana lile Morogoro pale. Wanajua. Wanajua.
Okay. Tuanzie hapo sasa. Wewe ni pacha?
Yeah, mimi ni Dotto. Mimi ni Dotto Bernard Bwakea na pacha yangu ni Kulwa.
Yuko wapi?
Yuko Morogoro pale.
Mnafanana vivyo hivyo?
Tofauti.
Sio identical.
Yeah, tofauti. Nitakuonyesha picha.
Anafanya nini?
Yeye ni mbunifu, ni mtu, ni fundi. Anafanya hizi tiles kwenye majumba na ana makazi kazi anayapata huko, ndio shughuli yake. Ndio kitu anachokipenda. Anapenda ufundi toka yuko mtoto mdogo. So ameendelea nayo mpaka sasa.
Anafanya na project yake, anafanya kwa tiles kwenye maofisi, kwenye manini, ndio shughuli zake.
Kwa hiyo yuko vizuri.
Ah, yuko vizuri. Hayuko vibaya.
Unamgongeaga?
Si unajua ndugu. Ndugu,
Wanamuziki mkianzaga mnakuwaga hamna kitu kabisa yani.
hamna kitu kabisa. Hamna kitu kabisa. Na unashikwa mikono na watu tofauti tofauti. So na hata yeye ingawa anajua kama nikupa hiyo story ya kuchukua kiasi kidogo ilikuwa ugomvi kidogo, lakini aliridhia. Akasema sawa bwana, lakini mama akija nitamwambia. Ila mambo yakaenda.
Maskini. Umekuwaje? Ilikuwaje mpaka ukaishia Morogoro and then mama yuko Dar?
No, unajua mimi nimezaliwa Kagera katika wilaya inaitwa Muleba.
Muleba.
Marehemu mamangu alikuwa yuko Morogoro anajitafutia. Nadhani hata ujauzito wangu aliupatia pale. Sasa nilikaa Muleba kwa miaka kama 5 and then yeye akanichukua kwenda Morogoro. Sasa katika kutafuta tafuta, unajua unajaribu sehemu tofauti tofauti. Akaamua yeye kutoka Morogoro akaja Dar es Salaam kutafuta zaidi. Lakini sasa sisi kwa sababu tuko pale, tumesoma pale, akawa ametuacha. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya yeye ni kututumia tu pesa labda ya matumizi ya mwezi mzima and then mambo mengine yakawa yanaendelea. So ndio maana wapi ya tulikuwa tunatumika naye muda mrefu.
Nani mlikuwa mnakaa naye Morogoro? Yaani baada ya yeye kuondoka sasa kuja Bongo, pale mlikuwa mnakaa na nani wewe na
Tulikuwa tunakaa wenyewe mimi na pachangu.
miaka mingapi mlikuwa?
Ilikuwa mimi nilikuwa kama miaka 14, 15, kwa sababu aliondoka na miaka 14, 15, hapo na 16. Miaka hiyo nikaondoka nikawa niko na afande. Lakini tulikuwa ni mimi na pachangu. So tulikuwa tunajisimamia misosi mwanangu tunatoa. Ha? Mawali nini, ndio nilipojua kupika. Na kaangiza.
Inaonekana. Okay.
Yeah.
Nyumba ilikuwa vipi? Ni nyumba ambayo pengine kwa sababu mzazi hayupo, labda alihakikisha mnakaa kwenye nyumba ambayo ina watu wazima wengine. Unajua zile nyumba za uswazi ambazo tumekuwa kama reli, chumba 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 chumba, and then nyuma kuna choo na bafu. In order kwa yeye kuwa na moyo uliotulia, alihakikisha mnakaa kwenye nyumba kama hiyo ili kuwe kuna wazazi wengine ambao wanawatupia jicho, au mlikuwa mnakaa tu wenyewe?
Tulikuwa tunakaa wenyewe, ni mimi na pacha yangu. Lakini si ndio kama unavyojua sehemu kama hiyo, maanake kuna watu waliishi nao, watakuwa wanakucheki, wanafanya nini, si ndio? Lakini ilikuwa ni hizo hizo nyumba zetu ambazo unazijua, vyumba karibuni 8 9 ndani, si ndio eh? Kuna banda la uani ndio, mambo mengine yote ni uani huko, si ndio eh? Lakini ni sehemu ambayo ina watu wengi na yeye aliishi sana na watu vizuri. So wako mafundi, namkumbuka mpaka leo fundi mmoja alikuwa anaitwa Dunga. Alikuwa ni mtu ambaye ukipata shida yoyote na yeye atakuwepo. Ni kwa sababu ambavyo marehemu mamangu alivyokuwa ameishi nao vizuri. So uangalizi huo ulikuwepo, ila ni kwa kiukweli kwa asilimia kubwa ilikuwa ni sisi wenyewe. Sielewi mpaka sasa hivi ilikuwaje tukakaa vizuri. Sielewi. Mungu nayo pia kusema eh. Tulikaa vizuri, hakukuwa na shida na mambo yalienda.
Ilikuwaje akafariki? Aliumwa?
Aliumwa kwa muda mrefu kidogo. Akatoka Dar es Salaam akaenda Kagera akafariki kule na tukamzika kule. Ilikuwa kama mwaka 2010 na 2007. Aliumwa kwa muda kidogo kama 1 year hivi. Ameteseka sana. Yes, baada ya hapo akafariki. Tukamzika pale. Huwa naenda Kagera kwa ajili ya kutembelea tu, basi.
Mungu amrehemu.
Amina.
Hapo ndo ulikuwa yani ni kijana sana ndo.
Mdogo sana. Mdogo sana. Ilikuwa mwaka kama 2007.
So ulitokaje Morogoro mpaka kufika Bukoba na kuzika na kila kitu? Waliwasubiri au mlikuta?
Sikuwahi. Sikuwahi. Nilichelewa kwa sababu ya usafiri, lakini hela yenyewe ya kufika mpaka Bukoba ibidi nikope. Nakumbuka alinikopesha mamake Koba. Ilikuwa ni 170,000 siku. Alinikopesha mamake Koba kwa sababu si unajua struggle za kutoka kwenye muziki eh? Hauna pesa, hauna nini.
Alafu shida ndio kama hiyo imetokea. So ilibidi nimfuate mama Koba, nikazungumza naye, akanipa 170,000, nikachukua usafiri mpaka Kagera. Nikachelewa, nafikiri nililala Biharamulo, kitu kama hicho. So nilifika wameshazika jana yake. So nikafika kesho yake. Lakini pia nilikuwa na kazi ya kwanza nimepata, kwa sababu ndio ilikuwa imetoka ile Ulibisha Hodi. Ulibisha Hodi mimi nikafungua, ndio ilikuwa imetoka. So ilivyokuwa inafanya fanya vizuri, nikawa nimepata kazi ya kwanza wiki inayofuata. Ilikuwa ya show moja kubwa tu. So nikafika pale nikamaliza msiba, wiki inayofuata nikaenda jukwani. Sina namna. Ilikuwa hivyo.
Unajua hapo hapo, samahani, nitakuweka kidogo. Mi napenda sana football. Kwa hiyo sometimes unasikia kwamba kuna mchezaji baba yake amefariki labda, na hiyo ni wikendi ya kucheza, ana mechi. Kwa hiyo yule mchezaji anaamua acheze kwanza ile mechi, akimaliza ndo anaenda kwenye kuzika.
Kwenye kuzika, yes. Yes.
Kibongobongo watu watakujaji kwamba yani huyu amefiwa lakini ameenda kazini au ameenda kuimba.
Yeah.
Unadhani watu wana haki ya kufanya hivyo?
Mtu kuwa na opinion ni haki yake. Opinion katika kitu chochote, sidhani kama ni shida, ni opinion yake. Lakini wewe binafsi ili ufanye kitu kunakuwa na vitu vimekusukuma. Mimi nakuwaga na amani hata kama mtu akinifikiria tofauti, lakini nikijua sikufanya hili jambo kwa nia labda mbaya, ilikuwa na sababu za msingi, sina namna. Wewe angalia kwa mfano hiyo situation ya hapo, si ndio? Nimefika pale, yeye ndo amefariki, ambaye alikuwa anatutumia hela ya matumizi kila mwezi, si ndio? Nimepata gig one week baada ya msiba, angekuwa na uwezo wa kusema namsikia, angeniambia nenda mwanangu, si ndio? Kwa sababu sina namna, inabidi nitumie hicho nitakachokipata kunyosha mambo mengine. Kakaangu yupo yule pachangu alikuwa hajaanza mambo ya ufundi, si ndio? So maana yake kodi ya mwezi ujao katika nyumba anayoishi nani analipa? Aliyekuwa analipa hayupo, si ni mimi ambaye kidogo so sina namna, lazima nifanye maamuzi. Fanya maamuzi, mimi nadhani alikuwa ni ya msingi, hata yeye angeweza kuniambia nenda tu. So watu wanaweza kujaji, ni haki yao. Opinion mimi naonaga ni haki ya mtu. Mtu yeye kuwa na mawazo kuhusu jambo lako, hiyo sio shida. Kama mawazo yake ni yana usahihi kwenye lile jambo unalofanya, hapo ndo unaweza kutazama kwamba hii kweli nimeteleza. Lakini wewe ukiangalia ulichokifanya na ukapima, sidhani kama ni shida. Watu wabaki na opinion zao, sio shida.
Okay. Kwa mujibu ya vitu ambavyo nimesoma kuhusu wewe, nadhani moja kati ya mitihani mikubwa ambayo umeshaikutana nayo katika maisha yako, moja ya ilikuwa ni P-Funk kutaka kukupa dili wewe kama wewe. Wakati mlikuwa wawili na sijui mlikuwa tayari na Afande?
Yeah, tuko na afande.
Mlikuwa tayari na Afande.
Kwa WATU PORI.
Lakini akasema mimi nataka kufanya kazi na Ditto.
Yeah. Ni kweli, nilipofanya Dunia Ina Mambo na nikafanya Darubini Kali. Kwanza Darubini Kali yenyewe ilivyo, mimi P-Funk nadhani alinielewa tu. Ile chorus yenyewe kwa siimbi. Nimefika kweli naimba lakini ikabadilishwa, si ndio? Ila P-Funk aliporudi akaniambia, hebu dogo imba wewe. Nikaimba, akasema wewe ndio unaongeza sauti. Sio kwa nia mbaya, nadhani kibiashara ilikuwa imeangaliwa imbe mtu mwingine kwa ajili ya, unajua mimi nilikuwa mdogo na miaka karibu ni 15. Niko kwa P-Funk na miaka 15, kitu kama hicho. So kibiashara wakahisi labda naweza kufanya huku hivi kwenye chorus akaingia mtu mwingine ili nyimbo ipate, sio kwa nia mbaya, si ndio? Lakini pia alivyorudi akanambia, Ditto, huyu dogo huyu, hata Ditto yuko hivi. Dogo, hebu imba hapa. Nilipoimba ngoma ikajipa. So P-Funk ni mtu ambaye mimi kwa mtazamo wangu simzungumzie, Aliona talent yangu pia, ukiacha wengine kama Afande na nani, maana Afande aliona toka mwanzo, lakini pia P-Funk aliona. So kulikuwa na hilo ndio la mimi kufanya album, lakini baadaye nikasema ngoja tufanye mimi na Koba kwa pamoja. Ni kweli ilikuwepo hiyo. Ilikuwepo, lakini ilileta shida na nadhani ndio ilisababisha mavurugu vurugu mengi ya pale, ila ndio tulivuka.
Mm.
Tulivuka.
Kwa mwisho wa siku ikabidi ufanye wewe na Koba,
Ya, nikafanya mimi na Koba. Nikamwambia P-Funk itabidi tufanye album ya pamoja mimi na Koba. So tukafanya mimi na Koba, tukaendelea.
ikasafiri.
No, haikwenda. Haikwenda. Haikwenda, ilikataliwa. Yaani kwa sababu unajua album inaenda kwa Muhindi, eh? Muhindi anasikiliza na watu wake wanarudisha majibu. I'm sorry, nitumia neno Muhindi alikai vibaya. Wanasikiliza kwa Mamu, yes, ngoja tumie jina lake.
Kwa Mamu. Mm-hmm.
Ilikuwa album zinaenda kwa Mamu, so wanasikiliza. So ilidunda. Ilidunda, tukamcheki Majani akasema bwana album imekataliwa. Baada ya hapo sasa mbilinge moja ilipigwa hiyo, si ya mchezo. But ilikataliwa. Baada ya miaka kadhaa, unaweza nililalamika pale kidogo, lakini baada ya miaka kadhaa niliona kweli kuna kitu kilikosekana. Niliona kwamba kuna kitu kilikosekana. Ile album ilidunda. Ilidunda muda mbaya sana kwa sababu ndio kitu ambacho ulikuwa unakitarajia. Yaani kwamba wewe umeacha mambo yako yote unasema album ikienda kwa Mamu ile, tumetoboa. Mambo yatajiseti. Alafu uko sehemu una struggle, ila ambacho unakitarajia ni hiyo album. Afu unapigiwa unaambiwa album imedunda. Haijachukuliwa, haijanunuliwa. Na shughuli ndio imeishia hapo. So inabidi uanze kutafuta upya.
Ilikuwa na nyimbo ngapi?
Kuna nyimbo kama 10. Nyimbo kama 10 iliyotoka ilikuwa ni Ulibisha Hodi tu peke yake. Nyingine zilidunda. Hazikutoka hata redioni.
Unadhani kulikuwa kuna nyimbo ambazo pengine sasa hivi zinaweza zikaenda?
No, ndo anachosema. Mimi tofauti yangu ni kwamba mimi nikitazama kitu na utazama tena, unapozidi kufanya mziki, ukirudi nyuma ukaangalia hizo kazi unagundua kwamba mimi nasema nilikuwa ni maamuzi sahihi tu. So hata sasa hivi isingeweza kutoka. Hata mimi nikisikiliza nazima. Nikisikiliza ikipigwa na izima, nasema hapana, hapana. So mwingine angeweza kusema wamefanya hivi, wamefanya vile. No, walikuwa sawa. Walikuwa sawa. Na ilinifundisha.
Mm.
Ilinifundisha na ilinisaidia kufanya maamuzi ya kutoka pale mpaka hapa ambapo nipo. Nilitazama tofauti. Sikuitazama kama ni kitu ambacho wamenionea, sijui nini na nini. Nilikaa baada ya kuambiwa vile, nikafanya tathmini yangu mimi mwenyewe. Nikasikiliza, nikaona nyimbo ambazo zipo, na kadiri muda ulivyokuwa unazidi kwenda nikagundua kwamba hapana, ile ilikuwa sawa. So baada ya kuelewa hilo, ikanisaidia kwenye kujua sasa natakiwa nifanye nini ili nifanye kitu kizuri.
Mm. So, nini kilitokea baada ya hapo?
Baada ya hapo hali ikawa tete sana. Tete sana kwa sababu nilikuwa kwa mwana, nimekuja Dar, mimi sina ndugu, sina mtu yoyote. Niko kwa mwana kwenye nyumba yake. Si ndio? Na ninachomwambia mwana siku zote, bwana sikiliza. Nikitoka hapa kuna album linatoka. Album likitoka nitakaa vizuri. So mambo yangu yatakuwa fresh, nitakuacha hapa, mimi nitaendelea mambo yangu. Mwana akanisaidia. Sasa baada ya album kudunda, na mwana nini, familia ishakuwa kubwa, sasa unasubiri nini? So ikabidi nijitafute. Nakumbuka kipindi kile nikaenda nilibidi nitoke kwa mwana. Sasa umeshasema ikitoka hii album shughuli imeisha, mbona album haitoki, imekataliwa, da tunafanyaje? Sasa mimi kwa sababu nilikubaliana na mwana hivyo, inabidi mimi nitafute sehemu ya kwenda. So nikamtafuta mwanangu mmoja alikuwa yuko Tabata, nikachonga naye dili. Sababu sina pa kulala, sina pa kufanya nini. Yule mwana alikuwa na kioski pale maeneo ya Tabata Bima. Nikamwambia mwanangu, sikiliza, mimi huku kishatibuka, tuchonge mchongo, nitakuwa nakuja kwenye kioski chako saa 6:30 usiku, natoka saa 12 kasoro. Ni siri yangu mimi na asijue mtu yoyote.
So tukawa tunapiga hiyo. Ikaenda kama miezi miwili mitatu, hajui mtu. Nakaa na wana maskani tunapiga story. Alafu najifanya kama naondoka. Poa poa jamani, kwa lini poa poa. Saa 5 tu tushaondoka nenda kulala. Mimi narudi kwa mwana najibanza kwenye kioski. 12 kasoro naamka natoka. Saa moja moja najivuta narudi pale, naona najua nimetoka home. Mwana akaja maskani, lakini ni siri ya watu hawa. Mimi na huyo mwana wa kwenye kioski. Sasa baada ya hapo akanitafuta Chidi. Chidi Benz. Chidi akanipigia. Nakumbuka mpaka leo katika simu yangu ilikuwa haionyeshi majina wala haionyeshi namba. Kioo kimeharibika. So mpaka hata kubonyeza yenyewe hiyo button yake inabidi niingize ka kitu kubonyeze.
Toothpick.
Hello. Ditto baby. Uko wapi? Nikamwambia aisee niko Tabata hapa. Ah, sasa njoo Ilala hapa sasa hivi. Ndio. Nikachomoka baada ya muda fulani nikachomoka nikaenda Ilala. So nilipofika Ilala pale ndo Chidi akanipa habari za La Familia. Baada ya pale, si ndio? Tukapoteana kama mwezi. Akanipigia tena simu nyingine. Oye, uko wapi? Mbona huonekani wewe? Nikamwambia sasa niko Kinondoni hapa. Chukua usafiri njoo Tabata kwa Duli, studio yake ile Duli pale. Kuna wimbo hapa nafanya. So nilipokwenda ndo tukafanya ile Dar es Salaam stand up. Mimi nilifanya zile nani za chini zile, si mikono juu mafamlo vili ligoma mnalisoma.
Adlibs.
Ilikuwa ni hiyo siku. So baada ya pale sasa Chidi akaniambia basi sikiliza mwana, mimi mchongo wako naujua. Njoo maskani.
Siri anayo.
Asili anayo. Kashapenyezewa. Baadaye nilijua ni Koba ndo alimpenyezea. Nikamwambia bwana sikiliza mwanao, gari iko kwenye mawe.
Kioskini.
Kwa hiyo bwana mcheki na Chidi. Ndio mimi naambiaga watu kuishi na watu vizuri. Chidi alinikumbuka kwa sababu nilikutana naye kwa P-Funk zamani sana. Nikasikia wimbo wake ule ruka majoka ruki nini ninavyokwenda. Nikazungumza naye sana. Nakumbuka tukatoka tukaenda kuangalia mpira. Sasa maneno nazungumza naye sana vile ikajenga kama kitu kwake kuhusu mimi. So hata aliposikia story kama hiyo akasema hapana, ngoja nimsaidie huyu mwana yuko vizuri.
Kama bondi hivi.
So si Chidi nikakaa naye na familia. Nadhani kwa muda kama miaka, sikumbuki miaka mingapi, baadaye nikaendelea na mambo mengine. Yeah, ilikuwa hivyo. Kwa swali uliuliza kwamba ilikuwaje baadaye. Yeah.
So afande, Watu Pori ilikuwa ni moja kati ya vitu vizuri ambavyo vimeshawahi kutokea kwenye maisha yako, kwa sababu kama tukisema swala la kufika mjini, nadhani pale ndo uliwasili.
Yeah.
Mambo mengi sana yalitokea baada ya hapo. Kama binadamu, nataka uniambie kitu ambacho pesa inaweza ikamfanyia mtu.
Pesa inaweza kufanya mambo mengi, yakiwemo mazuri, yakiwemo mabaya. Pesa inaweza kukuinua, pesa inaweza kukuvuruga. Na sio wewe tu, inaweza kukuvuruga na kuwavuruga wote ambao mpo katika hiyo chain. So kikubwa inachoweza kukupa ni wewe kuweza kufanya mambo ambayo inawezekana una mahitaji yale unayohitaji. But for me sio kila kitu. Ndio hivyo, ina mitihani yake, ina mambo tofauti ambayo yanaweza kuzuka kutokana na hiyo hiyo. So pesa inaweza kufanyia kila kitu, lakini haiwezi kukupa kila kitu. So mimi mkiniambia pesa inafanya nini, inaweza kukupa kila kitu. Inaweza kukupa mahitaji yako yote, lakini inaweza kukufanyia kila kitu. Yaani upate kila kitu kwenye pesa. Kuna mambo mengine sio pesa. Yeah.
Nimependa sana.
Asante.
Unajua kwa mfano unasikia stori za matajiri kwamba jamaa ana kisu kikali sana, lakini mke wake yuko na gatekeeper wake.
Yeah. Mimi nimeimba kwenye ile tushukuru kwa yote. Wengine amani tulonayo kidogo, Wanaiota hawana tena pengine, pesa si tatizo, vipigo kati yao upendo hakuna.
Mm.
Heri yetu sisi tushukuru kwa yote. Ilikuwa imelalia hapo kwamba kuna mwingine unaweza kuona kila kitu, kinyumba ndani haikaliki ya moto, alafu kuna watu hawana pesa ila wana furaha. Ndio ilivyo, kukazia unachosema.
Mm. Mm-hmm.
Yeah.